Kawaida huwa naamka saa 9 hivi saa 10 kwa mambo mengi, kusoma Biblia, kuomba, kuimba. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Nimezoea hivyo tangu nikiwa hata kabla sijawa Mkristo.
Barikiwe sana.
Kina Jovini tukiwa hasa walikuwaga wananipa jukumu la kwenye maombi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nawaamsha usiku saa 9
Mm.
kwenda kwenye kuomba, hata tukiwa kwenye effort.
Yeah.
Kwa hiyo nikimuona Jovin hivi ni mara ya kwanza nadhani nakaa naye kwa wiki nzima ananifundisha. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Niliwaambia elimu ni muhimu kujifunza siku zote. Si ni kweli jamani?
Mm.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo kutuleta salama tunapoenda kujifunza maneno yako, tubarikie na utusaidie katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Ukisoma hiyo Mathayo 11 mstari wa 28 na 29, Yesu anatoa wito, na wito huu ni wa kuja kujifunza kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilisema ya kwamba mtu yote ambaye ni mwanafunzi seme ni mjinga, na kwa sababu ni mjinga amekubali kujifunza kila siku, kupata elimu. Na mtaalamu mmoja sikumbuki jina yake anasema actually those who think they know actually they don't know anything. Wale ambao wanafikiri kwamba wanajua hawajui chochote, kwa sababu hawataki kujifunza, hawataki kuingiza kitu kipya katika maisha yao, na hawataki kukubaliana na mabadiliko.
Mm.
Yaani wanataka tu waende vile wamezoea. Unajua hiyo ni kazi sana. Yaani kuna watu ambao wanataka tu waishi vile ambavyo wamezoea. Ni sawa na yule mtu anasema mimi nitatumia mwongozo wa kanisa 1970. Na wakati sasa tuna mwongozo mpya, lakini anataka kutumia mwongozo wa 1900 na ngapi?
Mm. 70.
Na 70. Kitu ambacho sio necessary.
Mm.
Yaani sio ni hali ya kwamba unamzuia Roho Mtakatifu asifanye kazi. Roho Mtakatifu anatoa mafunuo kila siku. Na tumshukuru Mungu kwa sababu ana watu maalum amewapa na tunajifunza kutoka kwao, na hao ni Israeli. Na hao Israeli wameambukiza jambo hili kwa watu wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunajifunza kutoka kwao mambo ya Mungu. Na haya mambo ya Mungu kimsingi yameandikwa kwenye Biblia na roho ya unabii. Unaweza ukashangaa Mama White hakusoma chuo kikuu, hata la saba hakumaliza, lakini ameandika vitu vingi kushinda hata yule mtu ambaye ameingia chuo kikuu.
Mm. Mm.
Si tunaelewana hivyo? Na yeye ukisoma hata Great Controversy amejifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Great Controversy unaweza sema ni collection ya vitabu mbalimbali, eh? Yaani ya vitabu mbalimbali, ndio maana unakuta kina Martin Luther wako kule. Nadhani si alisoma, alijifunza habari zao. So we need to learn every day. Tunahitaji kuingiza vitu vipya ili tuweze kupata mabadiliko kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the reason na mimi nimekuja hapa. Siwezi kushika kila kitu, mimi nachukua kile naweza. Nachukua kile naweza, ndio darasa la kwanza. Lakini pengine next time naweza nikaenda TASUBA, nimeongea na mkurugenzi, pengine na mimi niende TASUBA mwezi mzima nikakae hapo nijifunze kwa undani, na nimedhamiria.
Amina.
Nimewaambia wadogo zangu ni wataalamu. Kuna mmoja ni kama Mungu pia amempa hiyo yote hii mnafundisha hapa.
Mm.
So nimwambia anisaidie na atanisaidia kuelewa zaidi. Sasa somo la leo, nyimbo ama uimbaji ni sehemu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa kueleza nyimbo pia ni sehemu ya maombi. Ukiimba Mungu husikia na kujibu. Maombi ya shukurani ni muhimu na yenye baraka zaidi. Kwa mfano, ukiwa kwenye maombi, ukiwa katika programu yako ya maombi, sio lazima uzungumze na Mungu. Yaani sio lazima uzungumze. Tunaita meditation.
Watu wengi hasa Waafrika walifanyi hili. Sasa ile meditation kama wanaofanya watu wa Asia ambayo inamuondoa Mungu. Meditation hii ina uwepo wa Mungu. Unaacha Mungu akusikilize, yani wewe unamsikiliza Mungu. Na njia ambayo ya kuacha Mungu aongee na wewe ni kusoma neno la Mungu alafu unaimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoimba hizi nyimbo hizi, kuna nguvu fulani inakuja kwako. Ukimaliza tu unamshukuru Bwana. Na mimi nataka nikuhakikishie utaona badiliko, kwa sababu nyimbo zina nguvu. Kwa hiyo unapokuwa katika maombi, mimi binafsi ninapenda kutumia muda mwingi kwenye kuimba, lakini napenda kutumia muda mwingi kwenye meditation.
Amen.
Vinaenda kwa pamoja. Wengi wanataka sisi tumweleze Mungu mambo yetu, lakini hatujawahi, wachache wanaoruhusu Mungu atuambie tunayopaswa kuyafanya. Na njia rahisi ya kuruhusu Mungu azungumze na wewe ni kwa kwenye meditation, yaani kusoma neno lakini kuimba nyimbo. Unapoimba zile nyimbo, Mungu anazungumza na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kwa njia hii utagundua kwamba uimbaji ni dawa inayoponya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Inaponya mwili, inaponya akili, inaponya roho na pia inaponya jamii. Tumetoa mifano hapa. Nyimbo huwa zinatumika sana kwenye familia, kwenye taifa, hasa wakati wa misuguano hii. Ukienda Kenya walishapitia huo uzoefu, wanazungumza habari ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyimbo zina nguvu sana, haswa katika maombi. Tumia muda kuimba zaidi hata kuliko kuongea wewe. Tumia huo muda. Kwa hiyo kuimba pia, mimi niliwaambia kitaaluma mimi ni chaplain, professional chaplain kabisa. Kuimba kumetumika hata kwa wagonjwa. Ukienda kwenye mahospitali makubwa yale big hospital, kuna watu wanaita psychiatric, kuna psychologist, lakini pia kuna chaplain ambao ni wachungaji. Kazi yao hawa ni kuhudumia wagonjwa, kuwaponya emotion zao. Mnanielewa vizuri? Na njia wanayotumia huwa wanatumia hizi nyimbo hizi, haya magitaa na nini, wanatumia hizi nyimbo kuimba. Kuna mmoja alishindwa kwa muda mrefu kujifungua, yani alifikia wakati wa kujifungua lakini ilishindikana kujifungua. Wakachukua nyimbo kuimba. Walipoimba hizi nyimbo tu hizi za kawaida tu, mtoto akatoka tumboni kwa sababu ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaaminika kabisa kwamba uimbaji unaleta uponyaji kamili. Katika ibada basi uimbaji utumike vyema, maana huleta uponyaji. Daudi anatuonyesha umuhimu wa nyimbo Na yeye aliimba nyimbo za shukrani, aliimba nyimbo za kumtukuza Bwana kwa matendo makuu ambayo alimtendea. Na unaweza kupata hiyo habari kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 na Zaburi sura ya 3 aya 9. Tunaweza tukasoma Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 22 ina maneno mazuri ya kutia moyo, alafu nitasoma na Zaburi kidogo. Ni Samueli wa pili, mtu mmoja anaweza kunisaidia kuisoma kama ameipata kabla yangu. 22 inasema kuanzia ya kwanza. Basi Daudi akamwambia, Samueli wa pili sura ya 22. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu, akamwimbia Bwana maneno ya wimbo huu, siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli, akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe yangu, wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu, waniokoa na jeuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Pata nafasi uisome hiyo yote, na unaweza kupata pia kwenye Zaburi sura ya 3 ambayo nimesema tunaweza tukaisoma pia aya chache hapo. Zaburi sura ya 3 inasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Huu ni wimbo lakini ni maombi. Mnanielewa vizuri?
Mm.
Ni wimbo lakini nini? Ni maombi. Soma tena na Zaburi sura ya 9. Hilo ndio sura yangu ya mwisho. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi kwa kushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Tulijifunza habari ya uandishi wa kitabu cha Zaburi. Zinazungumza juu ya maombi, inazungumza juu ya nini? Kwa hiyo haya ni maombi, yanazungumzwa maombi. Bwana atusaidie tuimbe nyimbo katika ibada zetu, katika maombi yetu binafsi, katika maombi ya familia, maombi ya jumuiya.
Amen.
Bwana atusaidie tupate nafasi ya kuweza kuimba kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana nyimbo zinaleta uponyaji kamili wa kimwili, kiakili na kiroho na kijamii. Bwana awabariki katika jina la Yesu, amina.